Hello, habari, kwa majina naitwa Jeni Lyapu. Nawakaribisha kwenye YouTube channel yangu kulike, kushare, kusubscribe. Unajua ninapoongelea kusubscribe kuna wengine wanakuwa hawanielewi, kuna kikengele pale. Kile kikengele ukikibonyeza tayari unakuwa usha kwa mwanafamilia halali kabisa wa Jeni Lyapu channel. Lakini pia napenda kuwapa pole wazazi wenzangu, maana hii Januari watu wanaeka eka, wanawaza hapa naingilia wapi, natokea wapi ili nipate ada. Lakini vile vile nawapa hongera wale wote waliofanikisha kuwalipia watoto ada, na sasa hivi watoto wanaendelea na masomo. Hongereni sana kwa kazi nzuri mlioifanya wazazi wenzangu, na ikiwemo na mimi mwenyewe pia najipongeza kwa kazi nzuri niliyoifanya. Ila ratiba zingine zinaendelea kama kawaida, kwa sababu maisha mengine lazima yaendelee. Unapomsomesha mtoto ina maana ni means kwamba unakuwa unawekeza, na hata kama bila kuwekeza unakuwa unampa mtoto urithi wake wa baadaye. Kwa ni vizuri kabisa wazazi tunavyojitoa, wazazi yani kwamba wazazi siku hizi wameelimika, wanajua nini maana ya elimu. Kwa mimi ni kitu ambacho kwa nawapongeza sana sana wazazi wenzangu na nikiwemo na mimi mwenyewe. Kama kawaida basi kuna watu hawajui matumizi ya kalenda. Nikimaanisha sio kwamba hawajui matumizi ya kalenda. Kalenda wanaijua. Wanajua kabisa kwamba nitaangalia tarehe, nitaangalia mwezi, yani hivyo. Lakini sasa matumizi ya kalenda ninayozungumzia mimi, kuna kalenda ya tunaitumia watu wote. Kwamba tunaitumia, nikizungumzia watu wote kwamba tunatumia kalenda kwamba ni kalenda imetoka pale imeandikwa 2024 tutaitumia wote. Lakini je, kalenda yako wewe mwenyewe binafsi, jinsi ya kuitengeneza, jinsi ya kuicreate ili mipango yako iende, unajua ni jinsi gani ya kuitengeneza? Au tu ndo ishaitwa kalenda afu basi ndo umetulia kimya? Sasa 2024 tunatakiwa tu tuna mikakati. Mikakati hiyo inapaswa kabisa uwe na kalenda yako, uwe na timetable yako ili mikakati yako iende. Kwa sababu unaweza Januari nafanya kitu fulani fulani fulani. Je, umeitengenezea kalenda kwenye timetable yako? Kwa sababu watu wa sasa hivi hatuna vile vipato vya direct, tuna vipato vya indirect, kwamba pesa ipitie kwa huyu, ipitie kwa huyu, ifike kwangu ndo nifanye kitu fulani. Sijui tumeelewana hapo. Kwa hiyo sasa ukiwa na pesa ya namna hiyo, kwa sababu ni wachache ambao wana pesa direct, hilo halipingiki na linajulikana. Lakini wale wachache wengi kama wakina dada Jeni kwamba wana pesa ile ambayo kwamba nimefanya kazi kwa fulani, itapita kwa fulani, itapita kwa George, itapita kwa Asha, mwisho wa siku itakuja kumfikia dada Jeni. So tutengeneze kalenda ambayo tunajua kabisa kwamba nitaweka mikakati yangu na nitanisaidia ndani ya mwaka 2024. Na ndio maana hata shule wanakuwa wanatengeneza kalenda ya shule kwa sababu wanajua kabisa kuna Januari mpaka kuna Disemba. Sasa isipokuwa hivyo mipango inakuwa haiendi na ratiba zingine zinakuwa haziendi na mambo yanakuwa ni vurugu. Sasa je, binafsi in personal, tengeneza ratiba yako ya mtiririko mzima wa maisha yako ndani ya mwaka 2024. Unajua sisi tulio wengi tunafanyaga makosa kwa sababu ya kuvikosea vitu vidogo vidogo. Sasa huu mwaka inataka hivi vitu vidogo vidogo vyote tu viclear, viwe sawa na mambo yaende. Vile vile kwa wale wadogo zangu pia tunawapongeza wote walioweza kuperform vizuri kwenye mitihani yao ya daraja ya form 2, na vile vile watoto wetu pia ikiwepo mimi mwenyewe pia mwanangu, nashukuru Mungu ameperform vizuri kabisa. Kwa hiyo ameingia class 5. Kwa nawapongeza wote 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 wote. Na hiyo unapompongeza mtoto pia unampongeza na mzazi. Kwa kama mzazi hajalipa ada, kama mzazi hajamnunulia mtoto uniform, kama mzazi hajamnunulia mtoto vitabu, ina maana performance ya mtoto itakuwa ni mbovu. Lakini wazazi wengi wameamka, wazazi wengi sasa hivi wamechangamka, wanajua nini wanafanya, wanajua nini maana ya elimu. Na tunaishukuru pia serikali kwa kuendelea kutujengea mashule. Yaani mpaka siku hizi kwenye vijiji, kwenye vitongoji, kwenye mitaa shule zipo. Ina maana siku hizi mjinga hamna. Yaani mjinga hamna kabisa. Yaani kama mjinga yupo mimi nitashangaa. Hata huko vijijini kwenyewe watu wameelimika. Yaani information kila kitu, globalization, yani kote imesambaa. Kwa hiyo nashukuru sana kwa hilo na napenda kuwatia moyo wazazi wenzangu waendelee zaidi na zaidi, kwa sababu tunatengeneza taifa la kesho. Hatuangalii hapa, tunaangalia Kwa hiyo vision ya mtoto ni muhimu sana. Kwa hiyo ni jambo jema, ila kama kawaida kuongea ndo kawaida yangu, kusema ni kawaida yangu. Nitasema kwa ajili ya watu wengine, nitasema kwa ajili yangu, nitasema kwa ajili ya jamii. Wazazi tuwapeleke watoto shule, tusiweke nyumbani. Hata kama una mtoto mlemavu, shule za walemavu zipo, usimfiche mtoto ndani. Tena serikali inazuia kumficha mtoto mlemavu ndani. Kwa hiyo ni jambo la muhimu na la busara. Kuna shule za walemavu, watoto wapelekwe shule wakasome. Hakuna taifa la wajinga sasa hivi, kuna taifa la wasomi international. Tunaelekea international. Kama tunaelekea international, kwa hiyo watu wote tunatakiwa tuwe educated, na watu ambao wanatakiwa sasa waelimike ni vile vizazi vyetu ambavyo sasa sisi tunavizaa na tuna invest kwao. Basi kama kawaida, usisahau kusubscribe pale au kubonyeza kile kikengele ili uwe unapata habari zetu kila iitwayo leo, na usisahau kushare linki ndugu na majamaa na marafiki wote, ili wawe familia halali kabisa ya Jeni Lyapu Channel. Nawapenda sana.